Haya, Dube, Prince Dube tunakwenda kuondosha ngoma ile. Bryson Raphael, Bryson Raphael anaupeleka ule mpira kwenye impossible angle ya lango la Kagera Sugar. Mlinda mlango Ramadhan Chalamanda hana la kufanya. Ni sekunde tu kadhaa mara baada ya jaribio la Kagera Sugar kwenye lango la Azam FC. Bryson Raphael iliondosha ile ngoma katika eneo la hatari na akaweka bunduki ile ambayo imekwenda pembeni kule kwa mlinda mlango Ramadhani Chalamanda. Bryson Raphael miongoni mwa magoli mazuri sana wanakwenda kufunga Azam Football Club kwenye mguu matata wa Bryson Raphael, 1-0. Haamini ambacho bado kinaendelea, wako nyuma kwa goli moja. David Charles Luenda anapoteza kwa Ismail Aziz. Ismail anakwenda kupiga anakataliwa na Abdallah Mfuko. Heka uchukua tena Ismail Aziz. Nafasi kwa muda. Oh, kabari bala pili. Prince Mpumelelo Dube. Prince Dube. Makosa ambayo alikuwa anafanya walinzi wa Kagera Sugar anakwenda kuadhibu. Chalamanda Ramadhani anauona tu mpira umeingia kwenye kamba zile. Bao la pili kwa Azam Football Club. Ukiangalia Aziz Ismail Kadir alikuwa anakwenda na Abdallah Mfuko, wakazembea kuondosha ule mpira, akaiweka tu mdathiri ya basi kwa Prince Dube. Dube kazi yake kuweka mpira kwenye zile kamba, alichofanya ni kuupeleka tu kwenye kamba na kuandika bao la pili kwa Azam Football Club katika dimba la Kaitaba hapa mjini Bukoba. David Charles Luende, nzuri sana kwa Eric Mwijage. Mwijage, mwamuzi anasema mkwaju wa penalty. Mwamuzi anasema huo ni mkwaju wa penalty. Alilazimisha kupita ile Peter Samson Mwalyanzi akakumbana na Abdul Haji Omar. Tazama kilichotokea baina ya Peter Samson Mwalyanzi na Abdul Haji Omar. Mwamuzi kutoka Arusha Arajiga anasema huo ni mkwaju wa penalty. Mchezaji wa Azam FC anasema hapana. Arajiga anaambia sasa twende Peter Samson Mwalyanzi na Matias Chigonya. Mwalyanzi anakakabani. Bao la kwanza kwa Kagera Sugar. Wameamka mashabiki katika dimba la Kaitaba. Mkwaju wa penalty wa Peter Samson Mwalyanzi unakwenda juu pembeni, na hiyo ndiyo sababu ya mkwaju wa penalty. Alifuata Matias Chigonya, lakini mpira ambao umepigwa na Peter Samson Mwalyanzi ulikuwa na kasi hivi na kwenda kambani.